Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, na imani utakuwa uko poa kabisa na weekend yako inaenda vizuri. Lakini mimi kwangu kama inazingua hivi kidogo kwa sababu nina kijimafua. So kama nakukera na sauti yangu naomba uniwie radhi jamani. Kijimafua kama kimeingilia kati kidogo, lakini yote ni yote, lazima tupeane mawili matatu yale ambayo yametrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimekuja na story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz Simba pamoja na crew yake nzima ya WCB, namna ambavyo wameliteka jiji, namna ambavyo wao tu ndo wanatamba town, wanazungumzika, alafu wengine wamekuwa kimya. Sijui kwa nini ICN WCB mna vituko nyie. I say bwana. Diamond Platnumz anauliza kwa wale mashabiki zake, vipi aachie goma au aendelee kusikilizia? Anauliza jamani, mmemisi vitu vya kuchezeka au vya kubembelezeka au vya nini hivyo tu. Kwa hiyo nikasema si mbaya, naweza nikaja kupiga story mbili tatu na wewe ukiwa kama shabiki wa Diamond Platnumz utaniambia uko tayari kupokea ngoma mpya kutoka Diamond Platnumz au na wewe pia unaona bora aendelee kusikilizia tu kidogo, unasemaje? Kupitia Twitter yake alitweet akasema kwamba eti nasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena? Ilikuwa ni kama swali anauliza, eti nasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena? Mimi nikasema binafsi vitu vya Simba vinakuwa konki, kwa kuna muda mwingine vinakuwa vinakuja kama vinakataa hivi, yani unakuwa unakitaka kama ukitaki hivi, kwa sababu kikija mji utasimama, unajua. Afu kama akipo hivi mji umepoa fulani hivi, utulivu umepatikana. Sasa nikasema si mbaya, naweza nikaja nikapiga story mbili tatu nawe. Niambie kwa upande wako, dropisha comment yako hapo chini, alafu nitapita nayo, uniambie unahitaji kitu au bora aendelee kukausha, kwa sababu yeye anauliza eti nasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena? Kama ambavyo unafahamu wimbo wake official ambao alirelease ni Babalao, kama unakumbuka, na ilikuwa ni mwezi wa 11, I mean yes, mwezi wa 11 kwenye ile Wasafi Festival, tulivyokuwa tukielekea katika Wasafi Festival ile grand finale, akawa ameachia ngoma yake ya Babalao, ndo ngoma yake ya mwisho kuachia, achilia mbali na ngoma ambazo ameshirikiana, nasema single ambayo ametoa peke yake akiwa mwenyewe, alitoa Babalao, na ni ngoma ambayo mpaka dakika hii kitaa inaimbika, sijui ukienda wapi inachezeka popote pale. Yaani ni ngoma ambayo sijui, yaani labda kwa watu ambao labda hawasapoti muziki mzuri wanaweza kusema kwamba Babalao imepoa, lakini bado ipo kwenye peak na views wanaendelea tu kuwa wingi kule YouTube, sema ndo kule kwenye trending ilishatolewa kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo ziliingia trending, lakini pia kuna baadhi ya ngoma ambazo zimekuwa zikiingia na kutoka hivyo. Kwa hiyo akaa anauliza, anasikia kitaa kipo kimya, vipi mnataka tena au wafanyaje? Ndio maana mimi nahitaji comment yako uniambie kwa upande wako ni bora aachie new song au akae kimya. Lakini kuna baadhi ya comment za mashabiki zenyewe zimetoka kwa namna ya tofauti. Unajua unapokuwa unatoa comment unasema mimi nataka aachie kwa reason fulani au asiachie kwa reason fulani, lakini kuna yule mtu mwingine anasema mimi sitaki au nataka for no reason. Sasa kuna watu wengine kule Instagram wenyewe wametoa comment zao wakasema, binafsi mimi naona Diamond Platnumz asiachie ngoma kwa sasa, akaushe ili aweze kuzipa gepo hizi ngoma za Wasafi ambazo zimeachiwa ziweze kufanya vizuri, alafu ndo aachie ngoma. Na mimi nikasema yes, inaweza kuwa point kubwa sana kwa mlengo wa kuweza kupeana gap ili mtu mwingine aweze kufanya kitu na kionekane pia kimefanyika. Tukienda kwa upande wa Wasafi, tunafahamu kwamba siku ya jana usiku wa kuamkia leo, it means kwamba tuseme ni leo tu, Lavalava ameachia ngoma yake akiwa ameshirikiana na Rayvany. Ngoma inaitwa Tekenya, amemshirikisha Rayvany. Ni ngoma fulani hivi, unajua ngoma, yani kuna zile ngoma za kuku kishingo, sijui amekuaje mle, nasikia maneno ya kuku kishingo, ngoma fulani vitamu ambayo ukiwa sehemu unaweza ukabang na washikaji na ukaburudika kiasi kikubwa. Kwa hiyo Lavalava ndo kwanza ameachia ngoma, anahitaji kukaa pale trending kwa labda hata kwa siku tatu, awe namba 1 on trending, afikishe views 1 million au 2 million na vitu vingine kaa hizo. Haya, tukianzia kwa Lavalava, lakini pia mke wake mzazi mwenzake Tanasha Donna ana ngoma yake ya Lavi ameiachia ambayo ameshirikiana na Mbosso. Ni ngoma ya Tanasha amemshirikisha Mbosso. Ni ngoma ambayo imeshafikisha 1 million views na imekaa kama siku tatu trending kwa Kenya kule, kwa Tanzania iligusa trending lakini haikuweza kudumu kwa siku tatu zote hizo, ikawa imetolewa na vitu vingine ambavyo viliweza kuingia trending. Umeona? Kwa hiyo bado watu wanatamani pia ngoma ya Tanasha iendelee kusikika, ifanye vizuri pia zaidi ya hapo ambapo imefikia, labda ifikishe hata milioni 5 views, milioni 3, au hata ikae trending kwa wiki nini na nini, vitu kaa hizo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba amwachie nafasi pia mpenzi wake, mbali na kumwachia Lavalava. Lakini mtu mwingine akasema kwamba mbali na Tanasha, ngoma ya Tanasha, kuna ngoma ambayo inaitwa Zipo, ni ngoma ambayo aliitoa Rayvany alivyokuwa akitoka Kigoma, unakumbuka aliishoot akiwa kwenye behewa, ambayo ameshirikiana na Baba Levo. Ni ngoma ambayo pia haijavuma sana, watu walitamani pia labda iendelee kuzungumzika katika masikio ya watu, isikike sana, alafu ndo mtu mwingine aje atoe ngoma, kwa sababu komenti hizi zinaenda kutokana na vile ambavyo Diamond akiachia ngoma waga aking'ang'ania ameng'ang'ania, anaweza kukaa trending siku 3 4, alafu anakuwa ni yeye tu kitaani, sijui kwenye magesti, kwenye mabao huko, kwenye nini. Kwa watu wanasema hebu achia wadogo madogo wasogee. Lakini mbali na hiyo, kuna ngoma ambayo Mbosso ameshirikishwa inaitwa Sonona. Ni ngoma ambayo ni ya kijana mmoja kutoka huko nchini Kenya, amemshirikisha Mbosso. Unaona? Kwa hiyo pia kumbe kuna ngoma nyingine ambayo imetokea Mbosso ameshirikishwa humo ndani, bado na yenyewe pia kwa Tanzania inapigwa na Mbosso amekuwa akiipush kama vile ngoma yake, kwa sababu mnapokuwa unatoa ngoma na mtu kuna mkataba ambao mnaingia, labda utakuwa sehemu kubwa ya kuweza kupush ile ngoma iweze kufika mbali, umeona? Kwa hiyo Mbosso ana ngoma inaitwa Sonona ambayo ameshirikishwa kutoka huko nchini Kenya, pia ipo na inasikilizika sasa hivi, kwa sababu haina siku hata siku 3 kama vile haijafikisha. Mimi nimeweza kuiona jana. Sasa akitoa Mondi, hawa watu watasikika kweli? Hebu niambie, watasikika au itakuwaje? Au ndio itakuja kuja kuzima moto kabisa? Lakini watu wengine wakasema kwamba mwacheni Mondi atoe ngoma, kwa sababu hawa watu ambao wametoa ngoma ni watu ambao huwa wanatoa hata yakitoa, lakini wanakuwaga ni watu ambao hawashuki chini wala hawapandi juu, watakuwa katikati. Kuna mtu akatolea mfano akasema, unajua nyota ya Lavalava haijawahi kuwa kali sana kiasi hiyo ambayo akitoa ngoma labda jiji linaweza likazizima kwa ajili yake. Bora hata Rayvany kidogo alivyotoa Tetema au Mwanza Nyegezi ziliweza kuzima jiji. Lakini mtu mwingine akasemaje, umezifuatilia zile ngoma mle ndani alisikika nani? Alisikika Diamond Platnumz. Ndio maana ngoma zikawaje, zikaweza kuzima jiji, zikaweza kusisimua watu. Kwa hiyo alivyotoa Naogopa kidogo, labda kwa sababu ilikuwa ni ngoma ya hisia, ndio maana ikasikilizika hivyo. Je, ngoma zake zingine kama I Love You na ngoma zingine ziliweza kuzima jiji? Hapana. Kwa hiyo watu wanarudi pale pale wanasema, jamani, mwacheni Mondi atoe ngoma. Tumemiss kucheza, tumemiss kufurahi na mabebi zetu, washikaji nini. Kwa hiyo watu wanasema mwacheni tu atoe ili mziki uweze kwenda mbele. Wengine wakasema kwamba lakini Mondi kama vile ana kisirani hivi, ni kama vile Mondi anataka kuchokoza watu. Mbona kuna ngoma ya Ommy Dimpoz kwa kitaa inaitwa Kata, kwa nini asiache ikafika mbali? Lakini jamani, mtu anafanya muziki biashara, si ndio? Alafu yeye anapotoa ngoma haangalii kwamba kuna Ommy Dimpoz, kuna Harmonize, kuna Alikiba, sijui kuna nani yake amua kutoa ngoma, kama dude lake limefikia wakati wa kutoka linatoka. Watu wanazungumzia wanasema kwamba aache ngoma ya Ommy Dimpoz inaitwa Kata ambayo ameshirikiana na Official Nandi iweze kusogea pia. Sasa tukija huku kwenye unataka kutoa kitu chako, msubiri fulani kwanza chake kifike mbali, sidhani kama tutaweza kufikisha mziki wetu mbali zaidi. Mimi nadhani tufanye kama kipindi kile ambacho alianza kutoa ngoma Harmonize alitoa Uno, Harmonize alivyotoa Uno, Mondi akatoa Babalao, Mondi alivyotoa Babalao, Alikiba akatoa Mshumaa. Umeona namna gani ambavyo tuligombana kule YouTube, kila mtu akanataka mtu wake afike trending. Harmonize alikuwa yuko trending alafu akawa na views wengi tu. Alivyokuja Mondi akamshusha, Mondi akamtoa namba 1 pale, Alikiba akaingia, Alikiba akang'ang'ania akamshusha Harmonize namba 2 pale, Alikiba akawa namba 2. Kwa akawa anapambana, Mondi namba 1, Alikiba namba 2, Harmonize namba 3. Alikiba akapambana hatimaye akapanda namba 1. Umeona? Kwa hiyo ni namna gani ambavyo itakuwa poa. Lavalava ana ngoma ambayo ametoa inaitwa Tekenya, ikakae pale kwenye trending. Mbosso sijui ana ngoma, Tanasha ana ngoma, Mondi naye akija ana ngoma. Yaani tu tunaona hivyo, huyu anaingiza huyu anaingiza huyu, ili hata kuepusha yale mitihani ambayo inaweza ikatokea. Unajua wasanii ni watu ambao tunawaona tu kwenye video, tunawaona kwenye nani, kwenye mainstream wameendelea kuwepo, lakini hata wao kuna muda wanapata njaa, na ndio maana tunakuwa tunaanza kuchangishwa michango. Kuna comment ya mtu ilitoka kwamba acheni watafute hela ili waepushe yale matatizo madogo madogo, na hata waisaidie jamii. Mtu fulani kama anaumwa watoe michango, wafanye nini kutokana na nini na zile pesa ambazo zitakuwa zinaingia. Kwa hiyo tusitake oh sijui fulani ana ngoma, mwache kwanza asogee Tanasha. Tanasha ni Tanasha, tuna Tanasha bado sijui hajawa hivyo sana kwa mujibu wa watu wanavyouliza. Alafu kuna comment nilikutana nayo toto na kupiga story, wanasemaje eti Tanasha na Hamisa nani mkali, eti nani anajua kuimba? Jamani watu mna maneno. Kwa hiyo Madam Hero na Mama Nasib Junior nani anajua kuimba? Eti niambie tena, naongeza kaswali juu ya swali, eti Hamisa na Mama Nasib Junior nani ambaye anaweza akamuumiza mwenzake? Nahitaji tena pia comment yako katika hilo. Lakini tukirejea katika hilo la Diamond Platnumz, watu wanasema kwamba atoe tu. Baadhi ya watu kule Instagram wanasema kwamba atoe tu, wataipokea, lakini wengine wakasema kwamba sasa ifikie wakati na yeye atoe ngoma ambazo ziko kwenye maadili, yani asitoe tu anatoa Toa hizo ngoma zake ambazo zinakuwa zingine hazipendezi kusikilizika au kutazamika ukiwa na watu wa heshima. Lakini mimi nitazama Babalao, sijaona kama kuna kitu kichafu mle ndani, sababu ni ngoma fulani ya kulukaluka tu, msemo wa ngoma fulani ya kurukaruka tu, msemo wa Eric Omondi anasema Diamond Platnumz ni mtu wa kurukaruka tofauti na Alikiba ambaye ni mtu wa slow slow. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Babalao ilikuja haina vitu vichafu. So kama unaweza ukadropisha comment yako, mimi nakukaribisha utuambie kwa upande wako una lipi ambalo unaweza uka add kama comment katika hilo ambalo Diamond ameuliza kwamba anasikia kitaa kama kimepoa hivi, yani kitaa kipo kimya, kwamba eti nasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena? Kwa hiyo adropishe ngoma. Lakini wengine wanasemaje, mbona kama Harmonize naye amepoa hivi, naye atoe tu ngoma. Wengine wakasema lakini Mondi muda mwingine usio unatuuliza. Harmonize atuulizagi. Eti watu wanasema Harmonize aulizagi. Mbona mimi naonaga kama saa nyingine anauliza pia kwamba vipi ni dropishe ngoma. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize toka ametoka WCB ngoma ambayo imekuwa kali tu kwake ni Uno, lakini hiyo ngoma nyingine hizo zingine hawajazielewa. Unajua Uno ili kuja na tension kubwa sana kwa sababu kwanza alimtaja mle ndani Chibu, alafu kila mtu alikuwa anataka kujua atakujaje after kutoka WCB. Kwa hiyo watu walisema kwamba kushoto kulia na haunishtui hazijawa hivyo sana kama ambavyo imekuwa Uno. Pia nahitaji comment yako katika hilo. Nisiwe mtu wa maswali mengi, naomba unikuachie utazame pia usikilize, alafu uniambie kwa upande wako una lipi la kusema katika hilo ambalo amelisema Diamond Platnumz la kusema kwamba anasikia kitaa kipo kimya, mnataka tena au akaushe. Dropisha comment yako, mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.